Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba shangwe nchini Bangladesh baada ya waziri mkuu kukimbia nchi. Waziri mkuu wa Bangladeshi Hasina amejiuzuru baada ya wiki kadhaa za maandamano mabaya dhidi ya serikali na kukomesha zaidi ya miongo miwili ya utawala katika siasa za nchi hiyo. Wanasema Bi Hasina mwenye umri wa miaka 76 amekimbia nchi akiripotiwa kutua India siku ya jana Jumatatu. Umati wa watu walioshangilia wamejitokeza barabarani kusherekea taarifa hizo, huku wengine wakivamia ikulu ya waziri mkuu huyo, wakiripotiwa kupora na kuharibu sehemu za makazi yake ya zamani. Saa chache tu baada ya Bi Hasina kujiuzuru, Rais Mohamed Shahabuddin aliamuru kuachiliwa kwa waziri mkuu wa zamani wa Khaleda Zia kufungwa jela na wanafunzi wote waliokuwa wamezuiliwa wakati wa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya mfumo wa upendeleo na nafasi za kazi serikalini. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa jeshi la Bangladesh limesema linaunda serikali ya mpito. Mkuu wa majeshi katika nchi ya Bangladeshi amesema jeshi linaunda serikali ya mpito baada ya waziri mkuu huyo kujiuzulu na kukimbia nchi. Mkuu huyo wa majeshi ameongeza kuwa atatafuta mwongozo kutoka kwa rais wa nchi hiyo juu ya kuunda serikali mpya. Akihutubia taifa baada ya kuondoka kwa waziri mkuu huyo, jenerali huyo amesema kuwa anachukua jukumu kamili, japo haijabainika wazi iwapo ataongoza serikali kwa muda. Waziri mkuu amejiuzulu kutoka katika wadhifa wake na ataunda serikali ya mpito kwa sasa kuendesha nchi. Zamani aliahidi kuwa watu wote waliouawa wakati wa maandamano na kuipinga serikali watapata haki. Zamani aliyehitimu kutoka katika chuo cha mafunzo ya kijeshi ya Bangladesh na ambaye aliwahi kuhudumu pia katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Angola pamoja na Liberia, ametoa mwito kwa maandamano kusitishwa, kwamba hali itakuwa ni nzuri tu zaidi. Amesema serikali ya mpito itaundwa, uchaguzi mpya utaitishwa na amri ya kutokutoka nje ya kitaifa itaondolewa. Mjini Dhaka siku ya Jumatatu jana, polisi na majengo mengine ya serikali yalishambuliwa na kuchomwa moto. Waandamanaji walijaribu kubomoa sanamu ya kiongozi wa uhuru Sheikh Mujibur Rahman, baba yake Bi Hasina. Pia wanasema vikosi vya jeshi pamoja na polisi vimesambazwa katika jiji lote. Huduma za simu za mkononi zimeripotiwa kukatika kwa saa kadhaa kabla ya kurejeshwa tena. Siku ya Jumatatu jana, waandamanaji walionekana wakibeba sanamu kutoka katika makazi ya waziri mkuu huyo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa katika taarifa nyingine kwamba Rais Joe Biden amekutana na maafisa wa usalama wa Marekani wakati wa hofu ya mashambulizi ya Irani ikiongezeka. Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na timu yake katika masuala ya usalama wa taifa siku ya leo, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu uwezekano wa mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Irani dhidi ya Israeli. Bwana Biden amesema alikuwa amefahamishwa kuhusu maandalizi ya kuunga mkono Israeli iwapo itashambuliwa, huku waziri wa mambo ya nje Antony Blinken akisema kwamba maafisa walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana ili kuzuia tatizo hilo kuongezeka. Mvutano umeongezeka wiki iliyopita baada ya mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismaili, ambapo Irani imeilaumu Israeli na kuapa kulipiza kisasi. Israeli bado haijatoa tamko lolote kuhusu mauaji hayo. Nchi nyingi ikiwa ni pamoja na Marekani, Uingereza pia wamewaambia raia wao kuondoka Lebanoni, kukiwa na hofu kuwa Hezbollah inaweza kuchukua hatua yoyote kujibu shambulizi. Wakati wa mkutano huo, Bwana Biden amesema wakati sahihi wa shambulio hilo la Irani bado haijajulikana, kulingana na tovuti ya habari ya Marekani. Wanasema siku moja kabla, Bwana Blinken ameripotiwa kuambia viongozi wenzake wa G7 kwamba Irani pamoja na Hezbollah zinaweza kushambulia Israeli ndani ya saa 24 hadi masaa 48. Na tunaambiwa kwamba wadukuzi wa Korea Kaskazini wanajaribu kuiba siri za nyuklia na kijeshi za Marekani. Uingereza imeripoti taarifa hiyo. Wadukuzi wa Korea Kaskazini wanajaribu kuiba siri za nyuklia na kijeshi kutoka katika serikali pamoja na makampuni binafsi duniani kote. Uingereza, Marekani na Korea Kusini zimeonya. Wanasema kundi hilo linalojulikana kwa jina la Andexler na Seduxol ni miongoni mwa mengine. Anasema kwamba linalenga vyombo vya ulinzi, anga, nyuklia pamoja na uhandisi ili kupata taarifa za siri kwa lengo la kuendeleza mipango pamoja na malengo ya kijeshi ya nyuklia.
Wanasema kundi hilo limekuwa likitafuta habari katika sekta mbalimbali kuanzia urutubishaji wa urani hadi mizinga, nyambizi pamoja na torpedo pamoja na kulenga Uingereza, Marekani, Korea Kusini, Japani, India pamoja na nchi nyingine, kwa mujibu wa waandishi wa habari wa usalama wa BBC Godson Korera. Korea Kaskazini inashukiwa kushambulia vituo vya anga vya Marekani, NASA pamoja na kampuni za ulinzi. Onyo la hali ya juu kuhusu kundi hilo linaonekana kuwa ni ishara kwamba shughuli yao ambayo inachanganya ujasusi na faida inatia wasiwasi mamlaka kwa sababu ya athari zake kwa teknolojia nyeti pamoja na maisha ya kila siku. Marekani inasema kwamba kundi hilo linafadhili shughuli zake za ujasusi kupitia operesheni dhidi ya taasisi za afya nchini humo. Nchini Ukraini tunaambiwa nchi hiyo imekosoa Mali kukata mahusiano. Ukraini imekosoa hatua ya Mali kukata uhusiano wake wa kidiplomasia pamoja na Kiev na kuita kama ni uamuzi usioona mbali na uliochukuliwa haraka bila kufanya uchunguzi wa kina. Ukraini imeeleza kuwa hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuonyesha kuwa nchi hiyo imehusika kwa namna yoyote ile katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali na mamluki wa kundi la Urusi la Wagner. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imetoa taarifa hiyo kwenye tovuti yake baada ya Mali kutangaza siku ya jana kwamba inataka kusitisha mara moja uhusiano wake pamoja na Kiev baada ya msemaji wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraini kukiri kwamba nchi hiyo ilihusika katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali pamoja na wapiganaji mamluki wa Urusi wa Wagner. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba maafisa takriban 100 wa polisi wa DRC Congo wamekimbilia nchini Uganda. Msemaji wa jeshi la Uganda amesema kwamba maafisa 100 wa polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia Uganda mwishoni mwa juma, huku mapigano kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la Kongo yakipamba moto zaidi. Meja Kikonko Tabaro amesema siku ya jana kwamba maafisa hao wa polisi wameingia Uganda kupitia mpaka wa Ishasha katika wilaya ya Kanungu kusini magharibi mwa taifa hilo la Afrika Mashariki. Tabaro ameeleza kuwa polisi hao wa Kongo waliokuwa na bunduki 43 pamoja na risasi kadhaa walipokonywa silaha hizo. Msemaji wa jeshi la Uganda ameongeza kuwa wanawake wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha na watoto wadogo wakiwa ni miongoni mwa wakimbizi hao kutoka nchini Kongo. Wanasema katika muda wa siku 4 zilizopita zaidi ya wakimbizi 2500 wamekimbia vita nchini Kongo na kuingia nchini Uganda. Msemaji wa jeshi la Uganda ameongeza kuwa wanawake wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha na watoto wadogo wakiwa ni miongoni mwa wakimbizi hao kutoka nchini Kongo. Wanasema katika muda wa siku 4 zilizopita zaidi ya wakimbizi 2500 wamekimbia vita nchini Kongo na kuingia nchini Uganda.